Kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu.
Basi funga macho yako hapo ulipo. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa miungu uketiaye mahali pa juu, mahali palipoinuka. Nasi tunajua ni muda na sadaka nyingine umeachilia upendo na kibali, neema na neema, neema juu ya neema. Nasi tuko mbele zako kusikiliza kutoka kwako. Nami Mungu wa miungu umenipa kusema na watumishi wako, sio mimi bali ni Roho atasema kupitia kinywa changu. Nami niko katika nafasi hii, katumike pamoja nami, nasi neno lako likala uweza, likasaidie, likaishi ndani ya mioyo yetu, likitukumbusha katika safari ya kwenda mbinguni, likitukumbusha kufanya leo kwa mapenzi yako mahali hapa duniani. Nasi Mungu wa miungu tunaomba Roho mwenyewe akatufundishe muda wa sadaka kama hii, likiwepo neno la batili likavunjike, ikiwepo roho ya usingizi, roho ya uchovu, roho yote ambayo inaenda kuharibu ibada, nasi tunakataa, tunasuta kuzimu, nasi tunajifunika damuni mwako tukiomba na kushukuru katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Basi Mungu akubariki sana siku ya leo. Hamna siku nimepata kipindi kigumu kama unaandaa kitu labda utasema na watu wa Mungu alafu unafika kitu kinakuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitamani sana tujifunze siku ya leo somo la sema ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni nini? Yaani ulimwengu wa roho tunajua ni maisha halisi ya mtu yeyote. Nitamani tujifunze sana hichi kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nimekosa nguvu ya kusema hichi kitu. Nikasema tu niseme kitu. Naomba siku ya leo tujifunze kitu kidogo. Sijajua lakini naona ndani yani kuna kitu natamani tujifunze kuhusiana na hichi kitu. Basi kama unaandika somo la leo, naomba uandike kitabu neno somo lalosema kuitimiliza Torati. Kuitimiliza Torati. Sijajua kama unaelewa Yesu Kristo anaposema kwamba yeye hakuja duniani kuitangua Torati, bali kuitimiliza Torati. Sijajua kama kitu unaelewa. Hebu naomba tusome kitabu cha Efeso, Efeso 8 mstari wa 3 mpaka wa 5. Kitabu kile cha Efeso. Warumi 8 mstari wa 3 mpaka wa 5. Warumi 8. Naomba nisome haraka haraka mwenyewe. Neno la Mungu linasema hivi: maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili. Anasema hivi, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Mstari wa 4, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi, tusienenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale ufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuitimiliza Torati. Unajua tuliookoka wengi tunaishi kitu kimoja. Paulo anasema hivi, tuliookoka tuko chini ya nini? Ya sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapodhania Paulo anasema kwamba tuliookoka tuko chini ya sheria, tunadhania kwamba zile sheria haina maana ya kuzifuata. Sheria tunazifuata lakini hatuko chini ya nini? Ya sheria. Huko ndiko kuitimiliza Torati. Ngoja nikukumbushe kitu kimoja. Yesu Kristo anaambia hivi, mimi sikuja kuitangua Torati, bali kufanyaje? Kuitimiliza. Ngoja nikuonyeshe sheria moja ambayo Yesu Kristo anaitimiliza. Anasema hivi, kitabu cha Torati cha Musa kinaandika hivi, usizini. Lakini mimi nakwambia mtu yoyote amtamanipo amwangaliapo mwanamke kwa macho ya kumtamani, amekwisha kufanyaje? Huko ndiko anapoonyesha kuitimiliza Torati. Sasa kuna kitu kimoja anakiongelea kuhusiana na kuitimiliza Torati siku ya leo tukajifunza. Anasema hivi, mstari wa 3 anasema hivi, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanae mwenyewe. Sikiliza kitu kimoja. Anasema kwa maana kwa vile yale yasiyowezekana kwa njia ya sheria, Mungu kwa kumtuma mwanae mwenyewe.
Labda kuna kitu kimoja hujaelewa kuhusiana na Mungu. Mungu baada ya Adam kukosea katika bustani ya Eden, alianza moja kumtafuta mwanadamu. Sasa alianza kumtafuta mwanadamu wapi? Mungu alianza kumtafuta mwanadamu tokea kwa Nuhu. Kwa sababu kile kizazi kilikuja kikapotoka chote. Kizazi cha Kaini kikapotoka kikapotea. Kile kizazi kilichotarajiwa cha Habili kikapotea. Mungu akamruhusu Adamu kupata mtu mwingine aliyekuwa anaitwa Seti. Bwana Yesu asifiwe sana. Adamu alikuwa na watoto watatu wa kiume ambao tunawafahamu. Kulikuwa kuna Kaini, kuna Habili pamoja na Seti. Tunataka tuongelee uzao wa Seti. Huu uzao wa Seti Mungu anauandaa. Mungu anaandaa uzao wa Seti, anaanza kumtafuta mtu mmoja anaitwa Nuhu. Anatamani kutengeneza watu. Anatamani kumtafuta yule mwanadamu aliyepotea sasa kwanza. Yule mwanadamu anamtengeneza Nuhu. Nuhu anaendelea anakuja anapata watoto watatu, panatokea gharika, lakini bado wanafika tena wanadamu wote wanapotoka. Mungu anaamua tena kumtafuta mwanadamu kwa upya. Anaanza kumtafuta kupitia Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu bado alikuwa anamtafuta mwanadamu. Sasa wakati amemwandaa Ibrahim, tuachane na Ibrahim, Isaka pamoja na Yakobo, twende Israeli. Anapofika juu ya taifa la Israeli, anasema hao tayari nishasema ni watu wangu, lakini bado anapotea. Anasema nawaandalia torati, ili yeye atakayefanikiwa kuishi katika hiyo torati basi amekuwa mtu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu ni wa kanuni. Yaani Mungu ni wa kanuni. Mamlaka yale aliyompa Adam, Adam peke yake akampa shetani. Mungu hawezi akaingilia katika kuyachukua mamlaka kwa shetani kumrudishia mwanadamu. Lazima atumike yule yule aliyepoteza kuyarudisha mamlaka. Ndio maana akatamani kumleta mwanawe Yesu Kristo. Kwa hiyo torati ilikuwa ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaandaa torati, anasema ndio maana anaandaa kile kitabu cha Kutoka kama sikosei 20 21, sijui kama ni 17. Anaandaa zile torati, anasema usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure, usitamani kitu cha ndugu yako, usizini, usiibe, usimshuhudie ndugu yako uongo, sijui nini. Kuna vitu vingi, zile amri kumi zote, 10 commandment Musa anapewa, amekaa muda mrefu juu. Na zile 10 commandment sio akili ya Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale ni mawazo ya Mungu, lile ni neno la Mungu. Sasa Mungu anaandaa, lakini anakuja kugundua kwamba hivi bado hao wanadamu katika ile torati iliyoandalia kuifuata wameshindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wameshindwa kuifuata ile sheria ambayo nilitengeneza. Kwa sababu alijua yeye atakayefanikiwa kuifuata sheria amekwisha kuwa mtu wangu. Kwani nini kinachosemekana kwenye dhambi ya kuzini? Sijajua kama unajua, lakini pale Mungu anaposema usizini, ilikuwa mtu akizini katika sheria au torati ya Musa ambaye Mungu alimpa Musa, ulijua alikuwa anafanya nini? Anapigwa nini? Mawe mpaka kufa. Hiyo ndio ilikuwa sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaangalia, mbona wanakufa wengi sasa? Mbona kila mtu anakosea? Mungu akasema sasa, kwa yale yasiyowezekana, kwa yale yasiyowezekana kwa njia ya sheria, kwa jinsi ya mwili, Mungu mwenyewe akamtuma mwanawe Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hapa mbele chini kidogo ukisoma anasema hivi, ikiwa roho yule yule aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu, roho wa Kristo anakaa ndani yenu, ninyi fikirini kama watu wa mbinguni, sio watu wa wapi? Wa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kitu kimoja. Sisi hatuwezi kufanya kama sheria inavyotaka. Sisi hatuwezi, yani hatuwezi. Yaani binafsi ukiachwa wewe kama wewe, huwezi ukaacha kuzini, huwezi ukaacha kushuhudia uongo, huwezi chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Roho wa Kristo anapoingia ndani ya maisha ya mtu, Roho wa Kristo anapoingia ndani ya maisha ya mtu, kinachofuata ni kitu kimoja, badiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja hivi. Ikiwa uko ndani ya kanisa leo na unasema umeokoka na stili wewe ni yule yule kabla hujaokoka, hauna Roho wa Kristo ndani. Hiyo ndio iko hivyo, haina tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana na Mungu anasema hivi, wananitamka kwa midomo yao, lakini mioyoni mwao wamefanyaje? Mioyoni hakuna Yesu Kristo, yuko mdomoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema hivi, wengi wataniita siku ile, Yesu Yesu, mbona tulitoka kwa jina lako? Ni mdomoni, moyoni hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu gani? Yale yasiyowezekana kwa mwili, Mungu mwenyewe alijua kabisa hayawezekani. Anasema kwa yale, ngoja tusome tena, anasema hivi tatu. Kwa maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu mwenyewe kumtuma mwanawe. Mungu akaona kabisa, aha, kwa ile level iliyofikia sasa mwanadamu hawezi pasipo mimi kuingia ndani yake kuyabadilisha maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe ukiona hakuna badiliko, hakuna badiliko katikati ya maisha yako, ndugu yangu, umekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kutimiliza sheria ndani yako. Sijajua kama umenipata kwenye kutimiliza sheria. Ni kweli peke yetu sisi tunazo 10 commandment. Kuna sheria nyingi, ifuate sabato na kuitii. Sheria ziko nyingi, usizini, fanya 1 2 3. Lakini sisi hatuwezi. Sisi peke yetu Mungu amechunguza, hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamtuma mwanaye Yesu Kristo ndani ili abadilishe maisha yetu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Siku moja mtu mmoja mwenye busara alisema inahitaji maono, lakini inahitaji nidhamu kuendelea, lakini kumaliza inahitaji huruma ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli ulisema mimi nimeamua ndani ya moyo wangu. Ni kweli uliamua ndani ya moyo wako, ulikuwa na maono ya siku moja ukamwona Yesu Kristo, ukasema mimi naingia na pendo lako. Lakini ili kuendelea panahitaji nidhamu. Kumaliza inahitaji rehema ya Mungu. Zinahitaji huruma za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huko kwenye kuendelea huku ambao tunahitaji nidhamu, huku tunakohitaji nidhamu, unamhitaji Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kama ulikuwa hujui kitu kimoja, Yesu Kristo anaweza akaingia leo kwenye maisha yako akatoka, kesho akaingia, kesho akatoka. Huyo ndiye Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yeye ni clear, anasema hivi, anasema katika kitabu cha Ufunuo, anasema hivi, bora uwe baridi au nini? Moto. Kwa sababu ukiwa vuguvugu anakufanyaje? Anakutapika. Hivi ulishaka ukafikiria ule mstari vizuri? Ulishaka ukafikiria hivi unajua matapishi? Nani anarudiaga matapishi? Hamna anayerudia matapishi. Anamwambia hivi, Samuel, unamwombea nini Sauli? Yaani Sauli unamwombea nini wakati mimi Sauli nimemkataa? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Sauli alikuwa matapishi, alikuwa vuguvugu. Na kama kuna kitu kimoja hatujajua, Mungu anasema hivi, Mungu ukimsikiliza katika wafalme anaowapenda, kiasi kwamba anaamua kuhifadhi ufalme wa Suleiman, sio kwa sababu ya Suleiman, lakini kwa sababu ya Daudi. Ni kwa sababu anaonyesha namna alivyokuwa anampenda Daudi. Kwa sababu Daudi alikuwa na moyo wa toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na moyo wa nidhamu sana mbele za Mungu. Daudi alipotenda dhambi, yeye alimwambia kwamba Daudi umetenda dhambi, hakukaa akanegotiate na Mungu. Hakukaa akaanza kujadiliana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoambia wewe fulani umefanya 1 2 3. Wewe fulani wapendi wenzako. Wewe fulani umekuwa msemaji, umekuwa msengenyaji sana. Hakukaa akaanza kuuliza ni nani aliyepeleka taarifa za usengenyaji. Hakukaa akauliza ni nani aliyesema mimi ni mlevi. Alisema Mungu nisamehe kwa sababu mimi ni mlevi. Moyo wa toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko ndiko Kristo kukutimiliza ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Otherwise ni uongo, tunadanganyana. Bwana Yesu asifiwe sana. Safari ya mbinguni haiangalii ni mkubwa kiasi gani ni mtoto. Anasema angalieni washerati na wazinzi watu watangulia katika ufalme wa Mungu. Unajua ni kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko mwanamke mmoja anaitwa Rahabu. Rahabu alikuwa ni kahaba kwenye maisha yake yote, lakini mwishoni akapata neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapata neema ya nini? Anapata neema ya kuwasaidia watu wa Mungu. Ndio maana nimekwambia hivi, inataka maono kuanza, inahitajika nidhamu kuendelea, lakini kumaliza ni huruma ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho pekee kitakufanya wewe ubaki kuwa wewe ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu kila siku kwenye maisha yako, hebu mwambie Mungu, Mungu neema yako izidi. Hebu mwambie neema ya Mungu izidi. Hebu neema ya Mungu izidi. Hebu ukisoma kitabu cha Mhubiri 9:11. Mhubiri 9:11. Mhubiri 9:11. Aliyepata anasema hivi, Mhubiri 9:11. Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba sio wenye mbio washindao katika michezo, wala sio hodari vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala sio watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye, anasema hivi, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala sio walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wastadi wapatao pendeleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijamalizia kusoma B, anasema nikarudi na kuona chini ya jua. Mhubiri huyu ni Suleiman anaandika nikarudi na kuona chini ya jua. Katika mtu aliyekuwa blessed sana ulimwenguni alikuwa Suleiman. Neno la Mungu linasema hivi, hapata tokea mwanzo mpaka mwisho wa dunia. Tunawasikia siku la matajiri sasa hivi wanaweza kulisha dunia sio kwa mwaka, sio kina Elon Musk, sio kina nani, lakini bado neno la Mungu linasema hivi, hapana. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho hakuna tajiri atakayekuwa kama nani? Suleiman. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu fikiria Mungu alimbariki ni, lakini anarudi anasema hivi, nikarudi na kuona chini ya jua si wenye hekima wapatao chakula, wala si wenye mbio washindao vitani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu gani wenye shindao vitani? Anasema hivi, lakini anamalizia anasema hivi, lakini wakati na bahati huwapata wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati na bahati yako ni nini? Ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu mwenyewe akutoshe. Mungu mwenyewe akutoshe. Roho wa Kristo anapoingia ndani ya maisha ya mtu, lazima pawe na badiliko.
Amen.
Yaani lazima pawe na badiliko. Wewe ukiona kila siku wewe ni yule yule, bado hujabadilika au una safari ya kwenda. Ndio maana Mungu anasema hivi, mtu yeyote atakayetaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Yaani iko hivi, unapoingia mbele za Mungu tu, siku sijajua kama unanielewa, lakini sema wako kabisa kwamba mimi sasa nataka niamue kabisa kwanza na Mungu. Hakuna kipindi kigumu utapitia kama hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukiona bado dunia bado inakusupport, wewe ukiona bado kuna sehemu dunia bado inakusupport katika mambo yako, wewe bado roho ya Kristo haijakubadilisha ndani. Yaani wewe ukiona bado kuna mambo ya kale katikati ya maisha yako, wewe bado hujabadilika ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu roho wa Mungu anapoingia, kazi yake ya kwanza ni kufanya badilisho. Ili anapokuja kuketi Yesu Kristo anakuwa ni mmiliki wa kila sehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli unaweza kweli Mungu amekusaidia unapata kibali cha kuja kanisani. Ni sawa, ni kweli na huduma ya Injili. Ni kweli ukisimama ukawafundisha watu wanaelewa. Ni kweli ukisimama ukiomba vinatokea. Ila bado kuna badiliko linahitajika katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, kuna kutumika na kutumiwa na Mungu. Yaani haina maana ya Mungu akaenda kutumia kuponya watu ndio una safari ya kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni utakatifu. Utakatifu ni kuziacha dhambi zote, sio moja wala sio dhambi fulani, dhambi zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaweza kutumika kwenye position fulani, lakini bado Roho wa Mungu hajachukua nafasi yote. Ukisoma kitabu cha Rumi 8:28 anasema hivi, nasi twajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wampendao. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mambo yote Mungu anafanya kazi pamoja na wapendao. Ngoja nikwambie kitu kimoja, kuna sheria moja tu ya upendo mimi ninayojua kwenye maisha yangu ni priority. Priority itaruhusu sacrifice kwenye maisha yako. Priority maana yake ni kukipa kitu nafasi ya kwanza. Yaani ngoja nikwambie, kwenye maisha yako, labda nikuulize sasa hivi. Niseme tu, labda uniulize mimi. Mimi rafiki yangu ni nani? Labda nikasema mimi rafiki yangu labda ni Nestori. Ukienda ukamuuliza Nestori, una uhakika Nestori? Ukimuuliza Nestori rafiki yako ni nani, una uhakika atanitaja mimi? Bwana Yesu asifiwe sana. Labda tuseme Mama Samueli hapa anasema sasa hivi Mwalimu Kimaro hapa ndo rafiki yake. Nikienda kumuuliza Mama Kimaro atamtaja Mama Samueli? Sasa iko hivi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli unasema Yesu Kristo ni Bwana, lakini una uhakika Yesu Kristo anajivunia maisha yako hapa duniani? Una uhakika Yesu Kristo anasema ni mtu wake? Neno la Mungu anasema hivi, palikuwepo na mtu mmoja tajiri katika nchi ya Usi, jina lake itwa Ayubu. Mungu anasema palikuwa hakuna mtu mcha Mungu kama Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Palikuwa hakuna mtu kama, maanake palikuwepo kuna watu lakini sio wacha Mungu. Sio walikuwa ibadani, walikuwepo katikati ya masinagogi lakini sio wacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuja ibadani sio kigezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kukaa na kufanya huduma sio kigezo. Utafute utakatifu. Neno la Mungu liko clear. Anasema hivi, hakuna mtu atakayemwona Baba pasipo huo utakatifu. Hakuna. Tiketi pekee ya kuingia kwenye ndege, hadi popote, ni kwenye usafiri, ni kwenye ndege, kwenye meli nilikuwa na tiketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukaa VIP, kukaa mzunguko, kukaa VVIP, huko kunategemeana na kazi yako ya huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Huduma ambayo unafanya mbele za Mungu, hiyo haikupi tiketi ya kwenda mbinguni. Hiyo inakupa taji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishinda siku ile ukipata utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani utakatifu ndio kitu pekee. Sasa utakatifu ni kuacha dhambi zote jamani. Ni kuacha dhambi zote. Huko ndiko kutimilizwa kwa sheria ndani, sio kuifuata sheria. Ndio maana unakuta hivi neno la Mungu anasema hivi, yeye aliyesema usizini, amesema usifanyeje? Usiseme uongo. Ukisema uongo umekuwa mvunja sheria juu ya nini? Ya yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sheria ndio hukumu. Pasipo sheria hakuna dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu mwenyewe atimilize sheria ndani ya maisha yako. Mungu mwenyewe akusaidie kuitimiliza sheria ndani ya maisha yako. Mhubiri anasema hivi, nikarudi na kuona chini ya jua sio wenye mbio hapa. Ni kweli unaweza kuwa ni mwombaji sana, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli unaweza kuwa unaamka unaomba masaa matatu, lakini kuna eneo hujamkabidhi Mungu au una safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mtu mmoja akana ananiambia hivi, unajua ile siku ya mwisho ile kuna mtu atakaa alafu ataambia mwanangu njoo pumzika. Alafu ataanza kulia. Anasema Mungu mimi sikustahili. Mimi sistahili, mbona kama sistahili? Mbona kama nilikuwa kuna sehemu sijatengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu watalia vichozi, machozi ya raha. Kuna watu watalia machozi yani hawaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu gani? Moyo wa toba ndio moyo wa ibada. Ndio maana neno la Mungu linasema hivi, walio hawezi ndio wanahitaji tabibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anahitaji watu wenye utayari. Moyo wa ibada ni moyo wa toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya kutafuta kitu mbele za Mungu, kabla ya kutafuta umaarufu kwenye dunia hii, hebu mtafute kwanza Yesu kuwa priority yako namba moja. Hebu mtafute kwanza utakatifu kwa kila kitu katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nini kwenye maisha? Kama wewe ukiwa unaambiwa, yani unaweza, unajua shida hii unasikia nini?
Shida hii unasoma nini? Unaweza kweli unasoma vitu vingi, unasikia, lakini nini kinachotokea? Bwana Yesu asifiwe sana. Matokeo ndio komesha ya kila kitu mahali popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Matokeo ndio komesha ya kila kitu. Matokeo ni kila kitu kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe kama unasema una Yesu Kristo ndani na hakuna matokeo katikati ya maisha yako, hauna sehemu uliyoikomesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tofauti yako na wachache sana. Ndio maana sisi ambao tuko ndani kuna dhambi tumezihesabu kabisa. Hizi ndio uendi mbinguni: uzinzi, ulevi, usengenyaji, kuua. Ila kupiga umbea, sio dhambi. Yaani unapiga umbea si mnaongea tu mna discuss, sio dhambi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, utakatifu ni kuacha dhambi zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unajua utakatifu hautafutwi tu. Sisi ni wanadamu, ili mradi una huu mwili wewe unakwazika. Ili mradi una huu mwili wewe unafika sehemu unachoka. Ili mradi unaona una sehemu unatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachohitajika ni neema. Kinachohitajika ni Yesu Kristo kufanyika badiliko. Yesu Kristo akifanyika badiliko lako unapata moyo wa toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie kwenye maisha yako, kama utapita katikati ya watu au utakaa katikati ya watu, alafu watu kana unasikia watu wanakuongelea kwamba huyu jamani mtumishi wa Mungu, alafu kile kitu kinakukera, nenda katubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukipita katikati ya watu ukasikia mtumishi, bwana sio mtumishi bana, nasali tu pale, nenda katubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hauna utayari wa Mungu. Yaani wewe unashindwa kujisifia Yesu Kristo mbele za watu, unajisifia wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unashindwa kujisifia kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe unajisifia wapi? Watu wengine hawakufahamu. Neno la Mungu linasema hivi, yaani mabadiliko yanapotokea ndani ya mtu, maisha ya mtu, sio tu shetani, sio tu Mungu, mpaka wanadamu wanafahamu kwamba umebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, kama ulikuwa hujui tu kwamba wanadamu wanafahamu, yaani ukiwa pale nyumbani pale nyumbani kuna kategori za watu wamepewa. Utasikia mambo, una shida nini wewe? Shida hela. Shida hela, muone mama fulani. Yule mama akosi hela, muone yule. Shida ya nini? Maombi. Muone mama Mage bana. Una shida ya nini wewe? Usuluhisho. Amuone mama Samuel. Kwa nini lini uliambiwa na suluhisho? Lini uliambiwa ni mtu wa maombi? Lini uliambiwa tuna fedha? Ni kwa sababu matokeo yanaonyesha udhihirisho katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta matokeo mbele za Mungu. Matokeo ya mbele za Mungu anatafuta na toba. Ukisikia mtu amekaa kwambia, ndugu yangu, nimesikia unaniongelea 1 2 3. Huyu mtu anachotafuta ni suluhisho. Usianze kukaa. Yaani mimi ndo nasema hivi, kwenye maisha yako jifunze kitu kimoja. Hebu ufundishe moyo wako, ufundishe moyo wako kutokubeba. Yaani huo ni moyo wa kuachilia. Aisee, moyo wa kuachilia ni mtamu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu kwenye maisha hata uvibebe vipi hautakuja kujua vinasema nini. Yaani hautakaa huko mpaka unakufa, kuna maumivu umeyabeba. Sasa mbona fulani aliniambiaga hivi? Sasa unatafuta mpaka unakufa na hutajua ni kwa sababu umebeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu kwa tuna moyo wa kuachilia. Aya ya. Amekaa wamekaa sawa, wamekaa wakasema 1 2 3, it's okay, ni kwa sababu ameniona hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja akasema hivi, kuna watu ukichukua mimi sasa hivi ukanipeleka kwenye kundi la watu fulani, kuna watu wataniambia mimi ni mjeuri, kuna watu wataniambia mimi ni msikivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio wote, sio wana makosa watu. Au watu wawili wote wako sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake hao watu, kuna mtu nilimuonesha usikivu, kuna mtu nilimuonesha jeuri kwa sababu ya jeuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Matokeo ni udhihirisho wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuitimiliza sheria ndani ya mtu ni matokeo ambayo lazima yaonekane kwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tofauti yetu sisi na watu wa mataifa iko wapi? Tofauti yetu sisi na watu wa mataifa iko wapi? Ndio maana kuna kipindi Paulo anafika anasema, da, yani ingewezekana, yani ingekuwa ukiokoka unahamisha ulimwengu. Ukiokoka una, yani sio alikuwa anamaanisha ukiokoka, ni alikuwa anamaanisha hivi, ukibadilika uhamishe ulimwengu. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa akiangalia dunia, anaangalia kila sehemu kama kuna discourage, kila sehemu kama kuna sehemu kinafika mtu unakata tamaa, unaona kama hapa naenda kuvurugwa, hapa naenda kupotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu gani? Matokeo ndani ya maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mtu wa matokeo kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu badilika. Yaani kubali kubadilika. Yaani kuna vitu vingine hata havihitaji neno. Lazima uwe mkweli tu wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mkweli binafsi kwa ajili ya maisha yako. Hebu mwambie tu Mungu, bana, mimi na kiburi. Mimi na kiburi Mungu. Usiponibadilisha siendi. Mungu, mimi ni msengenyaji. Usiponibadilisha, ngoja nikwambie, Mungu anasema hivi, Kamwe nuru na giza haviwezi vikachangana. Kuna dhambi hata uombe vipi hazibadiliki. Hata usome Biblia vipi hazibadiliki. Kinachohitajika unajua ni nini? Ni kuchukua tu dhambi na kuifanya wazi. Kwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi hujaisikiaga mtu akakwambia ukweli alafu ukakuuma, alafu kila mtu akajua, baada ya pale ukawa huru? Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wanasema hivi, ukitaka jina ambalo ulipendi, jina lako la utani ndio likubwa, lifanyeje? Likatae. Ukilikubali linaendelea tu hapo, litafika sehemu litafanyaje? Linaisha lenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mwambie tu Mungu, usiende kwa Mungu. Yaani unajua kitu ambacho kimoja hapo kilimnyima Sauli. Ni Sauli alikuwa negotiate na Mungu. Mungu anamwambia Sauli, sikukwambia wapige Waamaleki wote. Anamwambia mbona nimewapige? Na mfalme Agagi umemchukua. Anasema mfalme Agagi alikuwa mbona ni rafiki yangu. Na wale ng'ombe nimechukua nije nitoe sadaka. Anamwambia nilikwambia ufute vitu vyote. Hebu usiende mbele za Mungu kunegotiate. Usiende mwambie Mungu hivi, Mungu, mimi na kiburi, mimi ni msengenyaji, mimi ni mzinzi Mungu, usiponisaidia sitoboi. Iweke dhambi yako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeenda tu mbele za Mungu, ambia Mungu, najua moyo wangu uchunguze kila sehemu, chunguza kila sehemu. Ni kweli nimekosa. Usipeleke dhambi za jumla. Ngoja nikwambie, toba ya kweli ni kuipeleka dhambi moja moja mbele za Mungu. Zile dhambi ambazo sijui, Mungu mwenyewe ataachilia rehema kwa sababu ya kukusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mkweli binafsi, peleka dhambi mbele za Mungu. Huko ndiko kutimilizwa kwa sheria ndani yako. Tofauti na hapo ni kufuata sheria tu. Yaani wewe unajua kuzini ni kwa dhambi, huko ni kufuata sheria. Wewe kujua tu kanisani kwamba ndo Sabato, wewe ni kufuata sheria. Huko ni kufuata sheria, lakini kuyaishi maisha huko ndiko kutimilizwa kwa sheria ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na peke yetu sisi hatuwezi, lakini Mungu mwenyewe anaweza akatusaidia. Ni kweli sisi peke yetu hatuwezi, tunafika sehemu tunakata tamaa, tunachoka, lakini Mungu mwenyewe akatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika somo hili ambalo tulikuwa tunatamani tukajifunze siku ya leo la ulimwengu wa roho, nataka tukajifunze vitu vitatu. Nataka nikupitishe, nikukumbushe. Kitu cha kwanza, natamani tukajifunze nguvu, hekima pamoja na nini? Na neema. Yaani ili Mkristo mwenyewe aweze akakue maisha yake ya rohoni, kitu kimoja, vitu vitatu anavitaka, lazima uwe navyo: nguvu, hekima na neema. Na nguvu chanzo chake kikuu ni maombi. Yaani iko hivi, yaani wewe kama kweli unataka nguvu mbele za Mungu, lazima muombaji tu. Hamna namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo alikuwa anataka nguvu. Ndio maana anashikwa na mama mjane, anatokwa nguvu. Zile nguvu unajua alitoa wapi? Anasema hivi, kile ilipoitwa usiku alikuwa anaenda wapi? Mlimani kufanyaje? Kuomba. Alikuwa anaenda kutafuta nguvu. Lakini ili upate hekima kwenye maisha yako, lazima ukubali mwenyewe Mungu akufundishe. Lazima usome neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima iko katika neno la Mungu. Yaani wewe kusema kwako, kufanya kwako. Yesu Kristo alikuwa anajua vya kusema. Kuna vitu alikuwa anawaelewesha, kuna vitu alikuwa hawaeleweshi chochote. Anaambia wewe wafanyeje? Wewe wasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi vitu vyote ili viweze kukamilika vinahitaji neema. Neema ya kiungu lazima ndani ya maisha yako. Na neema tunatofautiana kutokana na mtu na kwenda na mtu. Neema ni upendeleo ambao mtu haukustahili, Mungu anawachilia katikati ya maisha yako. Kwa hivi vitu vitatu ukiwa navyo katika maisha ya roho, alafu kamruhusu Mungu kuleta matokeo, huko ndiko kutimilizwa kwa sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo mwenyewe akutimilize.
Amen.
Yesu Kristo mwenyewe afanyike kwa Baba na Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Usipompa nafasi ni sawa na bure. Yaani wokovu wetu kuna siku utakuwa ni sawa na bure. Hivi ulishakaa ukafikiria? Nilikuwa namwambia leo asubuhi sana. Nilikuwa namwambia hivi kwamba hivi ulishakaa ukafikiria nini kitatokea kama ulikuwa unasema umeokoka alafu Yesu Kristo akachukua kanisa ukabaki? Hivi ulishakaaga tu binafsi? Hebu tuache kufikiria hata dunia tunatamani magari, tunatamani nini, tamani vitu vikubwa. Hebu kaa siku moja fikiria tu hasara utakayopata. Yaani hasara utakayopata. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu kaa ufikirie tu siku moja ni nini ambacho utakipoteza. Ni muda gani uliopoteza kwa Yesu bure. Ndio maana Mungu anasema hivi, Mungu kama kuna watu anawapenda sana sana, anawapenda watu moto na watu baridi. Yaani bora Mungu akujue ni wa shetani complete. Umeamua kumpa Yesu, umeamua kumpa shetani maisha yako. Bora hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuliko unakuwa vuguvugu, yani michanganyo michanganyo. Hebu kaa siku moja tu, hebu tenga muda wako, hebu kaa siku hiyo. Yaani usiombe, usifanye chochote, hebu kaa tu fikiria. Yaani hakikisha hamna kitu ambacho kinakuletea vurugu siku hiyo. Yaani tafuta sasa furaha, tafuta tu amani. Alafu kaa fikiria kwa kina. Yaani nini kitatokea ikiwepo sasa hivi labda Yesu Kristo amekuja akalichukua kanisa, mimi nimebaki, nimeachwa na nilikuwa nimesema nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hebu kaa mwenyewe fikiria. Hebu kaa fikiria hasara gani utakayopoteza. Alafu kaa fikiria jinsi Mungu pamoja na unavyoendelea kwa vuguvugu anavyozidi kuwa mwema katikati ya maisha yako. Mimi nasemaga kwenye maisha yangu, yaani kusema sijui mtu ndo mpaka uzeeke miaka sijui 100 na 200 ndo uje ufe. Huo ni uongo. Siku hizi kama kuna watu wanaongoza kufa ni vijana, watoto wadogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usikae ukamlimiti Mungu kwa sababu ya muda ambao amekupa, kwa sababu ya umri ambao bado uko nao, kwa sababu ya vile ambavyo afya yako unaiona iko sawa. Usisubirie mpaka uumwe ndipo mtafute Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu mwenyewe ni Mungu wa faida, hataki vitu vya hasara, anataka kuwatumia watu wenye nguvu. Hebu kubali kutumika katika ufalme wa Mungu. Hebu kubali kweli kweli ndani kutumika katika ufalme wa Mungu. Ukikubali kumtumikia Mungu, ukikubali Mungu kumpa nafasi ya kwanza kwenye maisha yako, kuna badiliko utaliona katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kiwango cha kumpenda Mungu kinapimwa na kiwango ambacho unampa Mungu. Yaani kiwango chako cha kumpenda hata mtu yeyote kinapimwa na kiwango chako cha kumpa Mungu. Ndio maana hamna mahusiano nao yanayoharibika kwa haraka kama mahusiano ya mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu the way ambavyo mnazidi kuwa mbali ndio the way ambavyo mnapunguza kuhusiana. The way ambavyo unaruhusu distance mbali na Mungu ndio the way ambavyo unamruhusu shetani pia akukaribie na akushughulikie. Hebu kubali kumpa Yesu Kristo kila kitu. Hebu kubali kumpa Yesu Kristo kila sehemu yako. Hebu mkabidhi fikra na mawazo. Hebu mkabidhi kazi zako. Hebu mkabidhi kila kitu. Huyu Yesu jamani ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijajua kama umemexperience, umemwona, lakini mimi kwenye vile vitu vidogo vidogo pamoja na umri huu ambapo ameruhusu bado nasema ni mwema. Nimemuona sana. Yaani amenipa nafasi ambapo sikustahili. Yaani kuna mahali nilikuwa nadhania akili zangu, kuna kipindi kilifika nikasemaga mimi sasa hivi na maombi basi. Yaani mimi sifungi wala siombi. Siwezi nikawa naomba vitu havina matokeo. Yaani siwezi nikaomba alafu mimi sibadiliki. Kile ambacho nakiomba bado kiko vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nilikuwa naomba, yaani nilikuwa kuna kipindi nakaa, nilishaifungaga siku 40 kabisa, yaani nimekaa. Nilifunga mpaka jamaa wangu ananiambia mbona unajiua na njaa, utakufa. Yaani utakufa kabisa. Nilikuwa nakaa nafunga, alafu kuna siku nikaa najisikia masiri. Sasa nikakaa nikafungua labda saa 6, nafungulia nini labda? Unakuta tu nimefungua na chai tu na andazi. Alafu ndo naona nimeshakula, nakaa kesho ndio na maombi nafungua tena kesho asubuhi. Yaani nafunga funga na sielewi kitu. Yaani natamani ule uwepo wa Mungu tunafunga. Alafu nikamuuliza, nikafunga siku 40 na hakuna matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikajiuliza nafunga nini? Yaani nini ninachokifunga mbele za Mungu? Alafu nikagundua kumbe bado sijairuhusu neema ya Mungu katikati ya maisha yangu. Hakuna kitu kibaya kama mafanikio nje ya kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kibaya kama kujihesabia kwamba wewe ni wa Mungu alafu sio. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikagundua kabla ya kutafuta vitu vya Mungu inabidi nimtafute Mungu kwanza. Tumefunga maombi marefu sana tukiwa tunaomba vitu vya Mungu na sio kumwomba Mungu. Yaani unataka vitu vya bosi na hajawa bosi wako. Ni kitu kimoja ni, yaani ni kwamba mtoto mwingine atake vitu vya baba yangu wakati Yesu mtoto wake. Ni ngumu kumpa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani atokee labda sasa hivi Nice hapa anataka vitu vya kakangu Elia pale. Yaani sawa anaweza akampa, lakini atampa kama kaka. Hebu fikiria Mungu akikupa kama baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu umemruhusu nafasi ya baba. Mungu anapoitamka kama baba katika Biblia anamaanishwa source and center. Maana yake chanzo na muendeleza chanzo kwenye maisha ya mtu. Unapomruhusu Mungu kwenye maisha yako, aenda kufanyika mwanzo na muendelesha na anaendeleza huo mwanzo alioanzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona wewe kwenye maisha yako huo mwanzo uko nao lakini hakuna mwendelezo, hebu kaa ujifikirie binafsi. Sijajua Mungu alikuwa anatamani aseme na nini, lakini Mungu amesema kwamba hebu kubali aitimilize sheria katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu utakao uvijue ukiendelea, kuna vitu utakao usikie kwenye maisha yako. Unajua kwa nini kila siku unaona neno la kwako? Ni kwa sababu kuna kila siku Mungu anatamani ubadilike na hujabadilika. Siku ukibadilika atabadilisha neno, ataleta lile lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Atabadilisha neno lingine. Wakati kila siku neno lilikuwa linamjia, neno la Mungu linasema lilikuwa linamjia Yeremia, nimekuchagua, nimekuchagua. Yeremia anasema bado mtoto, nimekuchagua, bado anasema bali akasema mimi kweli nitafanya kazi yako. Hakusikia tena nimekuchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alikubali lile neno. Hebu kubali neno la Mungu katikati ya maisha yako. Kubali Mungu mwenyewe akakubadilisha. Sijajua, lakini kuna fikra natamani hata ungekuwa nayo ungeijenga kwenye akili yako. Kuna vitu tu kubali katikati ya Mungu vinabadilika sana. Vinabadilika sana. Yaani kama unataka nguvu kweli za kiroho, unatamani kuishinda dhambi fulani, kuna nguvu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, kuomba sio kuna waombaji ndani ya kanisa. Ukisoma kitabu cha Mathayo 26:41 inasema hivi, ombeni msije mkaingia majaribuni. Sababu ya kuomba ni kuepuka majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunaomba Mungu atusaidie nguvu ambazo zitashinda wakati wa majaribu. Nguvu aliyokuwa nayo Ayubu ilitegemea na nguvu yake ya kuomba kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ambayo Yesu Kristo ilikuwa inamtoka alipompona mwanamke mjane, ilikuwa ni nguvu ya maombi ndani. Lakini tunahitaji hekima sana. Tunahitaji hekima sana katika kufanya maisha yetu ya kila siku. Tunapochanganyana na watu, tunahitaji hekima. Hivi unadhani kwamba hatusemi au unadhani kwamba mtu anaweza kukaa maisha yake yote umezungumza labda na mtu dakika 30 hujamzungumzia mtu? Hapana, ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumzungumzia mtu kupo, lakini panahitaji hekima sana katika kumzungumzia mtu. Umemzungumziaje katika mazungumzo? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna watu kwenye maisha yako. Ndio maana nasema hivi, ukiona una marafiki wengi sana kwenye maisha yako, wewe kuna mahali unaenda kupotea, kwa sababu kuna mipaka hauna kwenye maisha. Ndio maana una marafiki wengi. Unajua ukiwa na mipaka kwenye maisha unapata marafiki wachache. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Sio dhambi mtu kukupenda. Kosa ni kuruhusu upendo wa mtu kaingia na maisha yako. Sio dhambi mtu kusema ni rafiki yako, wewe ni rafiki yake. Ila ni mnazungumza nini, mnapeana muda gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe huwezi ukawa umekaa na walevi au umekaa na watu wasiomjua Mungu, alafu ukategemea utamjua Mungu sana. Hapana. Kwa sababu kuna mipaka umeruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu hiyo mipaka hiyo wape watu wa Mungu. Hebu mpe Mungu. Yaani ukiona umekosa muda kabisa na unatamani kusema njoo. Kuna ulikuwa unatamani kumsema mtu, njoo mseme na Mungu hapa ndani. Kaa tu hapa mwambie Mungu fulani bana na 1 2 3 fulani na sema mseme na Mungu, alafu utasikia na Mungu ndani. Sitaki kumbea kwangu, huo ni usengenyaji. Utafundishwa namna ya kusema na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani jizuie tu, jizuie, jizuie, yaani jizuie tu mwenyewe. Yaani kunahitajika kujizuia kupita tunavyozani ili kupata ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tukubali kujizuia, tukubali kujikana. Na huku kujikana panahitaji na watu ambao tumewachagua. Yaani jamani, watu wana nafasi kubwa sana kwenye maisha yako. Ndio maana ukimwambia mtu nitajie rafiki yako, nikwambie tabia yako, inawezekana kwa sababu gani? Maisha yako yanafanana na mtu ambaye sana sana unaambatana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tukubali kumpa Yesu Kristo maisha yetu. Sijajua, lakini ni kama tunahubiriana kuokoka tena yani. Hebu kubali kumpa Yesu Kristo upya kwenye maisha yako. Kubali afanyike kuwa na Mwokozi wa maisha yako. Ni kweli tumemtamka kwa midomo, lakini mioyoni mwetu tumemkataa. Ni kweli midomo yetu inasema Yesu Kristo ni Bwana, lakini mioyoni mwetu tumemkataa. Anasema ananitamka kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Mioyo yetu iko mbali na Mungu. Ukikubali Mungu afanyike kuwa kila kitu katikati ya maisha yako, kuna badiliko tu lazima litokee katikati ya maisha yako. Kweli niamini nakwambia kabisa, kwa kama unaona bado hujabadilika, kama unaona bado kuna viwango bado hujapanda, wewe ni yule yule jana na leo, wewe ni yule yule kabla hujaokoka, bado hujamruhusu Yesu Kristo kwenye maisha yako. Yesu Kristo anaweza kuingia katikati ya maisha ya mtu na akabaki vile vile. Yaani lazima ubadilike tu. Yesu Kristo hata akiingia kwa mvuta bangi sasa hivi, anaacha kuvuta bangi, ana uvaaji, kutuka, kila kitu kinabadilika. Huyo ndio Yesu Kristo, anashughulika na maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona bado hujapata badiliko, bado hujatimilizwa sheria. Wewe ni mfuata sheria kama wafuata sheria wengine. Wewe unafuata tu sheria, unafuata tu sheria. Sheria haijatimilizwa ndani yako. Na ukienenda kwa mwili siku zote utayapata mambo ya mwilini. Lakini ukienenda kwa roho utapata kusudio la roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nisije nikawa msemaji sana, lakini nimeuiwa tu kuambia kwamba mruhusu Yesu Kristo atimilizwe ndani yako. Mruhusu Yesu Kristo mwenyewe atimilizwe ndani yako. Sijajua kama kweli umemruhusu kweli kutimilizwa. Sijajua mimi binafsi kama nimemruhusu kutimilizwa, ila namuomba pia atimilizwe katikati ya maisha yangu. Yaani sijajua kama kweli nimefikia kiwango cha kumruhusu kwamba atimilizwe katikati ya maisha yangu. Lakini namuomba Mungu mwenyewe. Sijajua kusema kwangu, fikra zangu, maneno yangu kama yanamfurahisha. Sijajua kama vile ninavyofanya, nadhani nafanya sana mbele za Mungu. Sijajua kama niko sawa, lakini naomba azidi kutimilizwa katikati ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapanda. Huu ni wakati wa kupanda. Kuna siku tutavuna tunachokipanda. Kila anayepanda lazima avune. Itategemea umevuna nini. Unaweza ukapanda ngano ukavuna magugu. Unaweza ukapanda ngano ukavuna ngano. Unaweza pia ukapanda usivune chochote. Ukakutana tu ukavuna mabua. Cha kuvuna kipo, ile kinaweza kuwa chochote kwa wewe. Hebu angalia unapanda nini kwenye maisha yako. Unapanda nini kwenye ufalme wa Mungu? Ndio maana Yesu Kristo anasema kuanzia sasa, kutokea Yohana mpaka mwisho wa nchi, ulimwengu wa roho unatekwa na wenye nguvu. Hebu kubali kuwa mwenye nguvu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu nipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, okoe moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijajua, lakini natamani tuombe angalau kwa dakika 3. Hebu mwambie Mungu mwenyewe akatimilize ndani ya maisha yako. Natamani wakati tunaenda kumwomba Mungu, kuna nyimbo moja sijajua kama atanisaidia sana kuimba, lakini nasema hivi: E Mungu unichunguze, chunguza moyo wangu. E Mungu, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo yapate kibali mbele zako, E Mungu, E Mungu. Hebu tuimbe kwa pamoja. E Mungu unichunguze. Hebu jaribu kuchunguza moyo wako. Hebu jaribu kufikiria moyo wako.
Moyo wangu, e Mungu, yapate kibali.
Hebu jaribu kuyafikiria maneno ya kinywa chako. Hebu jaribu kufikiria jinsi ambavyo unazungumza kuhusiana na watu wengine. Hebu jaribu ambapo kufikiria unavyozungumza kuhusiana na Mungu. Hebu mwambie Mungu mwenyewe akauchunguze moyo wako. Hebu mwambie Mungu mwenyewe akachunguze fikra na mawazo yako. Hebu mwambie Mungu mwenyewe akaseme na wewe. Ni kweli usijihesabie haki. Wewe sio kitu mbele za Mungu. Mungu anamwambia yeye, uko wapi wewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli? Walikuwepo watu waliosimama, walikuwepo watu watakatifu mbele za Mungu, lakini hawakuweza kusimama. Hebu mwambie Mungu mwenyewe atimilize katikati ya maisha yako. Hebu mwambie Mungu auchunguze moyo wako. Anasema yeye pekee ndiye daktari wa moyo, yeye peke yake ndiye anaweza kuchunguza moyo. Wewe peke yako Jehova Jireh. Ni kweli tumekuwa watu wa kujihesabia haki, ni kweli tumezania tukiwa tunafaa sana mbele zako, lakini hatufai. Hebu mwambie Mungu aendelee kuchunguza moyo wako. Hebu mwambie Mungu auchunguze moyo wako. Hebu mwambie Mungu peke yako aseme moyo wako. Hebu mwambie Mungu mwenyewe Jehova Jireh. Hebu mwambie mwenyewe Simba wa kabila la Yuda. Usinyamaze kimya. Yesu Kristo mwambie. Mwambie yeye peke yake yuko mahali hapa. Anatamani kushughulika na maisha yako. Hebu mwambie Jehova Jireh. Mwambie muda wa sala kama hii, usichoke, usikate tamaa. Mwambie peke yake anaweza. Mwambie peke yake ni Mungu. Mwambie wewe, mwambie tu. Mwambie Mungu mimi na kiburi. Mwambie Mungu mimi ni msengenyaji. Mwambie Mungu mimi ni mzinzi. Mwambie Mungu mimi ni mbea. Mwambie Mungu mimi nasema uongo. Mwambie Mungu nimelibatilisha neno yako. Mwambie tu, usikae kimya. Hebu zungumza na Mungu muda wa sala kama hii. Usikae kimya, mwambie uchunguze moyo wako. Hebu mwambie tu peke yako. E Mungu unijaribu, ujue moyo wangu. E Mungu,
Ya mawazo e moyo yapate kibali mbele zako, Nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio, nitasema, nitasema ndio, nitasema, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio, nitasema, nitasema ndio. Ukinionya nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio, nitasema ndio, nitasema ndio, nimekubali, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio. Shuka Bwana, nitasema ndio, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio.
Asante Bwana. Oh, asante Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana. Hebu mruhusu Roho Mtakatifu aseme na wewe sasa. Ruhusu Roho Mtakatifu aseme na wewe. Ruhusu Roho Mtakatifu aseme na wewe.
Kaendelee kusema juu yetu, kaendelee kusema Bwana, tunakuja kwako, tumekubali, tumekubali Bwana, tuendelee kuachilia mabadiliko ndani yetu, tuendelee kukuona kwa niaba Bwana, tukakuone tukakuone kwa viwango vya juu sana.
Ruhusu Roho Mtakatifu afanye mabadiliko ndani mwako. Unahitaji kupokea badiliko. Roho Mtakatifu ndiye anayebadilisha. Basi mruhusu Roho Mtakatifu, mpe nafasi ndani ya moyo wako, afanye upya ndani mwako.
Kaendelee kutukirimia Bwana, neema yako na nguvu yako Bwana ipitayo nguvu zote, ikapate kutufariji, ikapate kutufariji, ikapate kutupa Tunakubali, tunakubali Bwana, tunakubali Bwana, tunakubali tunakubali Bwana, tunakubali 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 tunakubali
Riko mashanda rabakura baba ikarabasika Mungu ametupenda sana. Mungu ametupenda sana. Mungu amekupenda sana. Oh, mruhusu yeye sasa. Riko boshanda rabakura babasika. Katika jina la Yesu. Ruhusu Roho Mtakatifu afanye kitu katika maisha yako, alete badiliko ndani mwako. Ikababarabasinda rabakura babasika.
tunakubali.
Katika jina la Yesu. Sante Bwana, sante Roho Mtakatifu, sante kwa sababu unatupenda, sante kwa sababu Bwana unatujali, na ndio maana umesema na sisi Baba mara nyingi kwa ajili ya kutuonya, kwa ajili ya kutukemea, kwa ajili ya kutuongoza, kwa ajili ya Unayetupenda upeo. Oh, raboshanda rabakuria bosika. Upendo wako Bwana ulinganishwi na wanadamu. Upendo wako Bwana ulinganishwi na wanadamu. Oh, muria mashaka riko moshanda rabakura bobosika. Pokea sifa Baba, utukufu na heshima, kwa maana wewe Mungu umetukuka sana. Sifa na heshima zikurudie wewe Mungu, katika jina la Yesu. Uniguse, uniguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse Baba, niguse, niguse, kigusa wewe nitakuwa salama. Niguse Baba, niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Gusa maisha yangu, niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Tumrudishie Bwana Yesu utukufu wake. Piga makofi na vigelegele kwa Baba yetu wa mbinguni. Asante Baba kwa kusema na sisi mchana wa leo. Katika jina la Yesu tunazidi kujiweka mikononi mwako. Amen. Amina. Amina. Mungu akubariki sana. Yatunze maneno haya, yahifadhi na ukayatendee kazi. Mungu amekuwa mwema kwako, amekuwa mwema kwangu.